Na mchambuzi wa michezo lakini pia meneja wa wachezaji kadhaa ambao ni hodari kweli kweli katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Jemedari Said bin Kazumari. Bin Kazumari, kwanza tuzo hizi umezionaje wewe baada ya tuzo ya goalkeeper bora wa Azam Sports Federation kwenda kwa Mohamed Makaka, tuzo nyingine pia kama ya Fair Play imeenda kwa Djigui Diarra na tuzo zingine. Usiku huu wa tuzo umeuonaje wewe?
Makosa hayakosekani kwenye vitu kama hivi, na ni changamoto ambazo zinapaswa kuzungumzwa au kutajwa ili baadaye ziweze kurekebishika huko mbele tunakwenda kupata kitu kizuri zaidi. Of course maandalizi yamekuwa mazuri, kuna makosa madogo madogo, sijui imetokeaje. Mohamed, nafikiri ni Mohamed anaitwa goalkeeper wa Coastal Union, ndio amekuwa goalkeeper bora wa Azam Sports Federation Cup, na sijajua idadi ya mechi alizocheza, lakini nadhani ni goalkeeper namba 2 kwenye timu yake. Ndio maana hata siku ya finali hakucheza yeye. Finali alicheza goalkeeper Musa Mbisa ambaye nataka kuamini ndio goalkeeper namba 1 na ndiye ambaye amecheza mechi nyingi. Sasa labda alicheza mechi nyingi labda kwenye huku kwenye hatua za awali awali huku. Unajua goalkeeper yule mkubwa huwa anaachwa acheze huku na wengine anacheza sehemu zingine, labda kwa vigezo hivyo. Na ndio maana hata Diarra na yeye hakutokea ingawa timu yake ndio ilikuwa bingwa. Kwa hiyo nataka kuamini watu wa kamati kuna kitu wamekiangalia hapo, na maybe let's hope kwamba wamefanya sawa sawa.
Jemedari, ukiachana na tuzo hizi, kinachoendelea pia katika mpira wetu ama soka letu na kinakuza pia soka letu ni uchaguzi ambao upo katika upande wa Young Africa. Na uchaguzi huu umekuwa ukigusia vitu mbalimbali na kuvitoa kama maelekezo kutokana na mchambuzi, lakini pia umekaa kwenye soka muda mrefu. Labda ukizungumza kuhusiana na nafasi ya makamu wa rais, jana ulizungumza kwamba Suma Mwaitenda kama ameachwa nyuma kidogo, lakini pia waandishi wa habari hawakuwa wengi kwenye press yake. Watolea ufafanuzi kauli ile, lakini pia kuna vyombo ambavyo hakuvifika na kuna kauli kama uliongea pale, labda kitu gani ambacho unaona kinapaswa kurekebishwa katika tasnia yetu ya uandishi wa habari?
Ya, nilisema of course niliandika, binafsi sikuridhishwa na namna ambavyo unajua kulikuwa nyuma yake kumefanyika kitu kama hicho ya ku-launch kampeni za watu wengine ambao walikuwa pia kuna makamu wa rais ambaye anagombea ambaye yeye alikwenda na mtu anayegombea nafasi ya urais, waka team up wakaenda waka launch wakawa wanafanya wao, na kulikuwa na vyombo vingi vingi mno, utitiri unaweza ukasema. Alafu anakwenda mtu mwingine anaenda ana launch, alafu kunakuwa na uchache watu wadogo. Sisi kama waandishi wa habari kazi yetu ni kuhabarisha jamii, kutoa taarifa, kuburudisha, kufundisha, kuelimisha, sio lakini to create opinions, sio. Pamoja na hayo yote, kazi yetu msingi ya kutoa habari, kufikisha habari kwa wananchi, haikufanywa kisawasawa, na hasa inapokwenda kwenye jambo la uchaguzi. Wagombea wote wanapaswa kupewa nafasi inayolingana ili kufikisha sera zao. Kwa hiyo pale hatukutenda haki kusema ukweli. Maneno mengine niliyozungumza ni ambayo yanazungumzika kwenye tasnia yetu. Sisi ni hatuwezi kukataa kwamba kwenye nchi yetu hakuna rushwa kabisa, ipo. Watu wanazungumza, ndio maana inapigwa vita na serikali na kila mmoja wetu kwamba rushwa ipo, na katika maeneo ambayo yametajwa tumeingia kwenye mizozo mara nyingi tukionekana kama vile tunahusishwa na bahasha bahasha hivi. Kwa hiyo shida yangu mimi ni kusema tu kwamba jamani, mbona kama kuna upande mwingine unaonekana una bahasha, upande yani kama watu wanakwenda wote tunajijua, tunaenda kwenye kizuizi press alafu unapewa nauli. Sasa inawezekana unaenda kwenye press nyingine unajua hii haina nauli. Kwa hiyo unataka kukacha kwa sababu hakuna nauli. Hii kazi yako msingi ni kutoa habari. Kwa hiyo nilijaribu kutoa onyo tu, kuon. Nikatumia mfano ambao watu hawakuupenda, lakini shida ilikuwa ni kufikisha ujumbe, message. Haya mambo mengine madogo madogo watu wanapaswa kuyavumilia na kwenda nayo, kwa sababu theme yake haikuwa hiyo. Theme ilikuwa ni kwamba tufanye ile jambo letu la msingi na bila kuonyesha upendeleo au kutake side. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho hakikupendeza. Naamini wengi walielewa, ingawa wachache walijaribu ku exaggerate hilo jambo ili kutafutia sehemu ya kupenya kwenye ukweli.
Lakini mwisho wa siku imeeleweka, nadhani imeeleweka.
Jemedari, kwa nini msemaji wa Young African Manara amekuwa akikuhusisha kwamba unatafuta naye ugomvi labda na vitu vingine? Kwa nini unadhani amekuwa akisema hivyo?
Sijawahi kumsikia akinitaja, kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho sijawahi kusikia sehemu yoyote mimi nikitajwa. Jemedari Saidi Kazumari sijawahi kusikia akinitaja kwenye press.
Amekuwa akikuhusisha kwamba mchambuzi mmoja aliwahi kupiga simu kwenye uongozi wako wa radio, aliwahi kueleza kwamba hana matatizo na wewe binafsi, lakini kwa nini umekuwa ukiiponda timu ya ambayo anatumikia yeye? Kwa hiyo akaja na amekuwa akizungumza katika press nyingi. Hiyo haikubadhi wewe kama mchambuzi?
Mimi sina shida, sina shida kwa sababu mimi nina viongozi wangu, na as long as viongozi wangu wananiruhusu mimi kufanya kazi yangu, mimi naendelea kufanya kazi yangu, sababu wao ndio niloingia nao mkataba, wao ndio wanani evaluate, wanajua tulichokitaka, wanachokitaka kutoka kwangu wanakipata, hawa hawakipati. If somebody else yuko huko nje anazungumza tu mambo yake, miss, I have nothing to do with that. Na nadhani ni kwa sababu kuna impact. Yani isingekuwa na impact yoyote watu wangekuwa kimya. Sasa kwa sababu kuna impact ya kile ninachokifanya, ndio maana unaona maneno maneno. Na ni kwamba ndo kazi yetu sisi. Unatoa habari, hakuna habari nzuri tu, ina side mbili, iko mbaya kwa mtu mwingine, nzuri kwa mtu mwingine. Lakini kazi yetu sisi ya kutoa analysis. Hatuna utamaduni sisi wa Tanzania wa kukubali aidha sijui niseme kukosolewa au kuelekezwa jambo. Watu wanajaribu kutaka kupingana na ukweli. Watu wanataka kusifiwa, oh sisi hatusifii, mbona hajawahi kutusifia? Kitu cha kushangaza ni kwamba kuna sifa nyingi zinatoka kuelekea the same side, lakini why sifa za kwangu mimi? Kama mimi sikusifii, alafu the entire country wanakusifia, what is so special na sifa zangu mimi? Unanipa wasiwasi kutaka kuanza kujiuliza kwamba inawezekana hizi sifa zingine unavyozipata unazijua. Sasa you are looking for genuine ones ili kucement zile sifa zingine. Sasa tusifike huko. Tusifike huko kwa sababu hatuna haja ya kufika huko. Alafu sisi tuko kazini, tunafanya kazi zetu. As long as hatuvunji sheria, hatujavunja taratibu, tunachokifanya kinaruhusiwa. If somebody else anakuja in between akataka yeye sasa akinge kifua, hiyo ni yeye. Lakini kuna taratibu. Kuna TCRA, kuna mabaraza ya habari, kuna mahakama, kuna vitu vingi tu. Ukiona una hivyo vitu jambo haliendi sawa sawa, nenda huko, alafu utaona kitakachotokea ni nini. O, utapata haki yako, utapata kile unachodhani ni unastahili kukipata. Lakini vinginevyo ukae tu njiani na kusema oh, niachieni mimi, mimi sitaki kitu fulani kiguswe. Hutaki kwa sababu gani? Inavunjwa sheria, si kuna mamlaka, kuna sheria zipo. Unaonewa, ukionewa pia kuna taratibu. Kwa hiyo mimi sidhani ni sawa wewe kutaka kuzuia watu wengine kufanya kazi ili wewe kazi yako ionekane wewe sasa unafanya kazi kwa kuzuia watu wengine kufanya kazi zao. Hizi ni kazi ambazo zinatambulika, hatuibi, tumeruhusiwa na sheria, tunafanya kazi ambazo zinatambulika. Kwa hiyo wewe ukiona unaonewa, mamlaka zipo, sio? Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kizuri kukizungumzia, na wala huwa sitaki kuzungumzia mambo ya kwangu mimi binafsi na mtu mwingine. Huwa sipendi kufanya hivyo. Tutazungumza mambo mengi afu tutakuwa tunazungumzia watu. Mimi huwa siku zote sipendi kuzungumzia watu, napenda kuzungumzia issues, sio? Kwa hiyo ndo maana mimi nazi address issues zinavyokuja zikikugusa, na sijawahi kumuonea au kumpendelea mtu. Yaani kukuonea ni kwamba nasema kitu ambacho hujakifanya, sio? Na taasisi yako haijafanya, au nimekusingizia. Aje mtu na ushahidi kwamba nimekusingizia ni nini? Siku zote nikiuliza bana, nimesingizia wapi? Hakuna. Kwao ni kwamba wewe unasikia kitu ambacho hukupenda kukisikia, ungetamani kusikia kitu kingine ambacho hukisikii. Sasa kwa sababu ukitaki, unataka kuleta kutengeneza scenarios za kwamba oh, ikuwa hivi ikawa vile ikawa hivi. Kwangu mimi hiyo nafikiri hata hivyo nimetoa muda wa kutosha kujibu.
Okay, ukizungumza msimu unaofuata mwisho kabisa, klabu zetu ziboreshwe wapi ili kuleta ladha katika ligi kuu, ligi kuu iwe bora zaidi?
Kutafuta wachezaji ambao ni washindani, Kutafuta mabenchi ya ufundi ambayo makocha wake wako qualified enough kutengeneza wachezaji wetu kwa maana ya kimbinu, kutengeneza wachezaji wetu kwa maana ya kiufundi. Lakini nimesikia Mheshimiwa Waziri pia amezungumzia viwanja, sehemu ambazo kunafanyika executions za vitu vya kiufundi ni maeneo ambayo pia yanaleta tabu. Kwa hiyo kiwanja kizuri hakina mwenyewe, kila mmoja anaweza kufanya executions za ufundi wake, lakini pia ndo sehemu ambazo tunagurumu vijana wetu wawe competent enough kwenye skills zao. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo, lakini eneo la uamuzi tuendeleze lina tab kidogo, lakini overall ya msimu huu imekuwa nzuri. Let the guys keep that up, tuwapongeze kwa hilo. Na vilabu wa kuishi na wachezaji, kuandaa mazingira mazuri ya wachezaji wawe comfortable kufanya kazi zao pasipokuwa na obstructions zozote, bila kuwa na fikra fikra. Mchezaji anaweza akakuofa kile ambacho ulikuwa unakitegemea kutoka kwake. Huduma nzuri zitasaidia pia mchezaji kutuliza akili yake na kufanya vile ambavyo ungetegemea ifanyike kiwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hayo ndio maeneo ya kunini, na wale wanaokwenda kwenye mashindano ya kimataifa watafute quality players ambao wataenda kuendelea ku maintain status ya kwetu ya kuwa na timu nne kwenye mashindano makubwa, sababu hiyo kwetu sisi ni credit kubwa, inatoa mwanya, inatoa mwanga kwa timu zingine ndogo kupambana. Kuna Geita hajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa na kwenda kushiriki for the first time, wajue mashindano yako karibu tu, kusitokee kile kilichotokea wakati biashara wanashiriki. Ile ni aibu kwa timu, lakini ni aibu kwa nchi kwamba tunapata nafasi nne then tunashindwa kwenda kucheza shindano. Ile ni aibu, ni aibu kwa nchi, ni aibu kwa TFF, ni aibu kwa vilabu. Sio, hakuna namna ya kukwepa. Ni aibu kwa nchi kama Watanzania kuona tunashindwa kusafirisha timu na kwenda kucheza somewhere. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuangalia.
Asante sana na kazi njema.
Cool.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Jemedari Saidi Ben Kazumari mwenyewe na amezungumza hapa wapi timu ziongeze katika michuano ya kimataifa lakini pia katika msimu ujao. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Sale Ali, asante.